Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Joseph Kakunda amewatahadharisha viongozi wa dini nchini kujihadhari na kuwaozesha wasichana ambao hawajamaliza elimu ya kidato cha nne ili kuwakamata wazazi wanaoshiriki kuwaozesha watoto wao kwa sababu mbalimbali ikiwamo ya kupewa mimba wakiwa masomoni. Amesema kuwa watoto wa kike wanashindwa kumaliza masomo kwa sababu ya mimba ama kuozeshwa, jambo ambalo limeendelea kuisumbua serikali katika juhudi zake za kuokoa maisha ya watoto wa kike ili waendelee na masomo, na kuongeza kuwa wilaya Nkasi kuna tatizo sugu la mimba kwa kuwa kuna mimba 152 kati ya 325 ya mkoa mzima. Amefafanua kuwa serikali ya awamu ya tano inathamini sana maisha ya watoto wa kike na inaendelea kuweka mikakati ya kila namna ili kuhakikisha kuwa wasichana hawa wanapata elimu stahiki kwa kuanza na elimu bure na kuendelea na mikakati ya marekebisho ya sheria kadhaa ili watoto wa kike waendelee na masomo. Aidha, ameshauri wanaharakati kuungana pamoja katika kuwaelimisha watoto wa kike na jamii kwa ujumla ili kuhakikisha mimba zinapungua na kuwa vitendo hivyo haviendelei ili kuwainua watoto wa kike kielimu.